Umeachwa bana,
Imekwisha julikana mambo huyawezi. Hivyo ndivyo vidonge vya bibie Zuchu, namzungumzia Zuhura binti wa Khadija Kopa aka mke halali wa Bwana Nasibu. Huyu ni mke wa Diamond Platnumz kama ambavyo wanajinasibu kwa sasa. E bwana, hii hapa ni kubwa zaidi ninakuletea kupitia mitandao ya kijamii. Kama hii clip umeweza kuiona si haba sana, nami nikaizungumzia kinagaubaga nikakupa yale yaliyojili kwenye hii event. Kama nakumbuka jana ilikuwa ni siku ya Idi bwana, siku ya kuchinja, na waliochinja walichinja na kula wakala haswa. Basi baada ya kuvimbilwa, unaambiwa bibie Zuchu na mama yake Khadija Kopa waliandaa tafrija fupi huko nyumbani kwao bwana, na tafrija hiyo bwana ikiwa ni pongezi za bibie Zuchu. Nani asiyefahamu kwamba Zuchu ameolewa? Mimi ninakujuza kutokea AfroMedia, jina langu naitwa Kogwa hapa. E bwana, sasa kupitia hii clip na shangwe ambayo wameweza kuitelemsha bibie Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa, unaambiwa vidonge vizito vizito vimeweza kuporomoshwa kwa Ritha ambaye inasemekana alikuwa ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kimeweza kunuka na kuhappen balabala, huku hivi vidonge ambavyo Zuchu amekuwa akijiimbia yeye na mama yake vikihusianishwa na huyu ambaye alikuwa ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Hivi karibuni nafahamu wote kwamba Diamond Platnumz aliweza kujinasibu kwamba ameweza kufunga ndoa na Zuchu, na ndoa hiyo inasemekana kuwa ni sehemu ya ushindi wa Zuchu dhidi ya Ritha ambaye ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Lakini waja wamecomment comment nyingi sana, wengi wakitoa pongezi, lakini baadhi ya Waswahili wenzangu nimewashuhudia wakiweza kuuliza hii ndoa ni ndoa kweli ama ni kiki zile ambazo zilisemekana zinaendelea kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi sifahamu, lakini pia katika pita pita yangu nikajaribu kuona kama kweli ilikuwa ndoa, na mimi Kogwa sikuwa shuhuda kwenye hayo, maana sikuwa hapa nchini kabisa. Basi nikasema labda nipite pite kwenye peji zao wanandoa, labda ninaweza nikaambulia chochote katika kumbukumbu picha ama kumbukumbu video za matukio mbalimbali ya ndoa yao. Japo nilisikia kwamba imefanyika kwa siri, lakini siri iliyokifani namna yake, kwa sababu hata ninavyokuambia sasa hivi ukitembelea kwenye ukurasa wa Bi Zuhura na mnaanisha Zuchu, huwezi kukuta kumbukumbu ya namna yoyote ya ndoa. Ama ukitembelea kwenye peji ya Instagram ya Bwana Nasibu Dangote, huwezi kukuta kumbukumbu ya namna yoyote ile ambayo ikionyesha wawili hao kama kweli walifunga ndoa. So far hii inaweza kunitafakarisha sana na mimi niweze kuamini pengine yale yanayosemwa, sisemi kama ndiyo, ila yananitafakarisha kusema kwamba huenda likawa lisemwalo lipo, maana kama ni kweli walifunga ndoa hawa watu hata ya asili, basi hata zile picha tu walizojaribu kushare kwa wakati ule mbona zimeondolewa na mbona hazipo kwenye peji yao? Hili ndio ambalo nimeona mimi wewe niweze kukujuza kupitia hii clip ambayo Bi Zuhura ameweza kutuonyesha mikogo yake, lakini pia akiwa pamoja na mama yake. Hii hapa ni AfroMedia, inaendelea kufuatilia habari mbalimbali zinazojiri kupitia mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu moto moto.